Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Basi kwa majina ninaitwa Joseph Otieno. Nimeokoka, Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Kuna neno ambalo ningependa tushiriki pamoja tunapoisikiliza, na asubuhi ya leo nitazungumzia kustahimili ama uvumilivu. Nimeona watu wengi sana wanapoanza safari ya wokovu wakiwa na furaha, wanaanzisha wakiwa na nguvu, wanaanzisha wakipenda Mungu sana na wanamtumikia kwa njia iliyo sawa, wanaanzisha safari wakiwa na matumaini ya kupokea ahadi za Bwana na pia kuurithi uzima wa milele. Lakini wanapoendelea na safari, katikati ya njia, majaribu inapokuja, wanajipata katika hali ya kuanguka. Kuna siku nilienda kutembelea rafiki yangu fulani ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu, mwenye alikuwa akinihubiria wakati sikuwa nimeokoka. Lakini nilipookoka nilienda kumtafuta ili nione kama bado anaendelea na neno la Mungu, kama bado anaendelea kutumikia Mungu. Nilipofika nikapata ya kwamba alianguka kwa sababu ya majaribu. Majaribu ilipokuja hakuwa na uvumilivu, angeweza kustahimili, ndiposa shetani alipata nafasi ya kumwangusha. Kwa hivyo leo asubuhi tutasoma katika kitabu cha Marko 4:16. Andiko lasema hivi: kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakisha kulisikia lile neno, mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu wa kulisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu na mali na tamaa za mambo mengi mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa alizai. Kwa hivyo watu ambao hawana uvumilivu ama wale ambao hawawezi kustahimili wanalinganishwa na mbegu iliyoanguka juu ya mwamba, kwa sababu walipoingia katika wokovu hawakutamani kuingia kilindini ndani ya Yesu Kristo. Sisi wote tunajua ya kwamba mbegu iliyoanguka juu ya mwamba, mwamba ni kitu ambacho kimekauka. Mwamba ni tofauti na udongo. Udongo ambaye ni tofauti na udongo ambayo inatuwezesha kuweka mbegu ili mbegu ikue vizuri. Mwamba ni mahali ambapo pamekauka. Mwamba haina mwenya, ili kwamba mimea inaweza kupenya chini na kuweka mizizi yake ifike chini. Maana kule chini ndio kuna unyevunyevu, kule ndio kuna baridi ambayo inaweza kusaidia mbegu ikaweze kumea vizuri na kutoa matunda. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba hao watu wanalinganishwa na wale waliopanda mbegu kwenye mwamba, ama wanalinganishwa na mbegu iliyoanguka juu ya mwamba.
Mahali hakuna maji, mizizi yao haiwezi ikaingia ndani. Ni wale ambao wanapata wokovu lakini hawataki kuingia kilindini ndani ya wokovu. Wokovu wao inaishia tu ile hatua ya kwanza ya kusema Yesu niokoe, mimi ni mwenye dhambi. Lakini hawataki kutafuta uso wa Mungu, hawataki kuegemeza misingi yao ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba hao watu ni wale ambao wanapokea neno wakiwa na furaha, lakini dhiki inapokuja kwa ajili ya neno ambalo walipokea, majaribu ya wokovu inapowakumba, kwa sababu kuna dhiki inayokuja kwa sababu ya neno. Hata tukisoma maandiko katika kitabu in the book of Old Testament, tutapata ya kwamba kuna wakati Daudi alipopakwa mafuta ya kuwa mfalme, hapo ndipo madui wakainuka. Taifa mzima iliinuka dhidi yake kumpiga vita. So alipata vita kwa sababu ya kizuri ambacho alipokea usoni mwa Mungu. Kwa hivyo tunapata ya kwamba kuna dhiki inakuja kwa sababu ya uhaki, kama wale ambao tumesoma katika maandiko matakatifu, wale walioteswa kwa sababu ya neno hili. Kuna wale walitupwa motoni, kuna wale ambao waliteswa kabisa kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa hivyo majaribu ikikupata kama haujaingia kilindini ndani ya wokovu, ni ukweli ya kwamba hauwezi stahimili, na hapo utajipata katika hali ya kuanguka. Leo nimekuja nikwambia ya kwamba vumilia dada yangu, vumilia ndugu yangu, na uingie kilindini ndani ya wokovu. Hebu angalia ni kitu gani ambacho kinaweza kukutenganisha na Mungu. Kitu gani kinakuzuia usiweze kuingia kilindini ndani ya wokovu wako? Kama ni dhambi fulani ambayo bado inakusumbua, enda tu mbele ya Mungu ukitubu. Upende maombi na kufunga. Tumikia tu Mungu kwa roho ya ukweli. Unapoendelea kufanya mapenzi ya Mungu, unasonga karibu na Mungu. Mungu ni Mungu ambaye yuko na wale ambao wanamtafuta. Mungu ni Mungu ambaye yuko karibu na wale ambao wanamsongea. Unapofanya mapenzi ya Mungu, hiyo ni kumaanisha kwamba unasonga karibu na yeye, na huyo Mungu hawezi kukuacha. Kwa hivyo tunapata ya kwamba kuna watu ambao hawawezi kustahimili, hawana nguvu ya kustahimili kwa sababu hawajaingia kilindini ndani ya wokovu, hawajaingia kilindini ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo majaribu inapokuja wanashindwa. Maandiko inasema kwamba tukisikiliza neno na tuliweke katika matendo, tunalinganishwa na yule mtu aliyejenga juu ya mwamba. Wakati mafuriko itakuja, itapata kama msingi ya nyumba iko juu ya mwamba. Kwa hivyo hapa ni kwa upande mwingine tunapata kwamba tukiweka misingi ya wokovu wetu ndani ya Kristo, hakuna majaribu yoyote itakayotuangusha. Tukiendelea kutafuta uso wa Yesu Kristo, tukiendelea kutembea kulingana na neno ambalo limeandikwa katika maandiko matakatifu, tukifanya mapenzi yake, tukitengana na hali ya ulimwengu, tukitengana na dhambi, basi tutakuwa karibu na Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Kwa hivyo leo na asubuhi ninaomba Mungu akaweze kutia ndani yako roho ya kustahimili. Najua umepitia magumu, umepigwa vita huko na pale. Kuna mtu ambaye tayari amekata tamaa, anatamani kuacha wokovu. Pengine ni kwenye ndoa, umevumilia ya kutosha. Mwanaume anakuja Anarudi akiwa mlevi, hawezi kuchukua responsibility yake ya kuleta chakula ili watoto wakule. Kuna mtu ambaye amevumilia na amechoka na hiyo ndoa na anataka kutengana. Leo nimekuja nikwambia ya kwamba vumilia tu katika Bwana, kwa sababu ukivumilia Mungu atakuwezesha. Pengine leo ambayo unataka kukata tamaa, ndio Mungu alishafika kukuokoa, ndio Mungu alishafika kukutendea. Mimi nimekuja nikwambia ya kwamba usikate tamaa. Mungu yuko nawe katika hiyo hali unayopitia. Mungu anakuona. Mungu anatembea pamoja nawe, maana alituahidi hatatuacha. Mungu kimpenda yeye, naye pia atakupenda. Kwa hivyo asubuhi ya leo nitaomba na mtu ambaye anakata tamaa, ameshindwa kuvumilia, hawezi akastahimili kwa sababu anaona hali ikizidi. Jinsi anavyoendelea kuomba ndivyo hali inazidi. Wacha niombe ili Mungu akaweze kukutia nguvu. Baba yangu mtakatifu, nimekuja mbele zako Mungu, Mungu, Mungu anayeweza yote. Wanao Jehova wameungana pamoja nasi asubuhi ya leo, na kuna wale ambao wanapitia katika hali ngumu. Kuna wale ambao tayari wamekata tamaa. Kuna mtu hata anajaribu kujinyonga, anajaribu kujitia kitanzi, baba yangu. Kuna mtu ambaye amechoka na ndoa yake kwa sababu amevumilia ya kutosha. Kuna mtu amechoka na kazi na biashara aliyoanza akitumia pesa mingi. Baba, ninakuomba asubuhi ya leo Baba, kaweze kumpigania dhidi ya kila roho Jehova inayopigana na ufanishi yake. Baba, mpe moyo wa kuvumilia, mpe moyo Baba wa kustahimili kila majaribu inayokuja katika maisha yake. Baba, ukaweze kuwalinda. Baba, ukaweze kutenda jambo hili, jina lako libarikiwe, hili jina lako Baba liinuliwe. Watu watakapoona mahali ambapo umewatoa, watu watakapoona kile ambacho umetenda katika maisha yao, Baba, watasema wewe ndio mweza, na watakuinua na watakutukuza. Asubuhi ya leo ninawabariki Baba, uwatie nguvu waliochoka moyo. Jina lako litukuzwe Mungu mtakatifu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.